Sheikh Naim Qassem ateuliwa katibu mkuu mpya wa harakati ya Hezbollah ya Lebanon. Sheikh Naim Qassem aliyekuwa naibu katibu mkuu wa harakati ya Hezbollah ya Lebanon ameteuliwa kuwa katibu mkuu mpya wa harakati hiyo ya mapambano baada ya mtangulizi wake Said Hassan Nasrallah kuuawa katika hujuma ya Israeli kusini mwa Beirut mwezi uliopita. Baraza la Ushauri la Hezbollah, ambacho ni chombo kikuu cha maamuzi cha harakati hiyo, Jumanne limemteua Sheikh Qassem aliye na umri wa miaka 60 kushika wadhifa huo kufuatia kuuawa shahidi Said Hassan Nasrallah. Baraza la Ushauri la Hezbollah limemteua Sheikh Naim Qassem kwa katibu mkuu wa harakati hiyo na kumkabidhi bendera kwa baraka zote katika safari yake mpya akiwa katibu mkuu wa harakati hiyo ya Mukawama. Limesema linamuomba Mwenyezi Mungu ampe mafanikio katika wadhifa wake adhimu wa kuiongoza Hezbollah na mapambano yake ya Kiislamu. Taarifa baraza la ushauri la harakati ya Hezbollah pia imewaahidi wahanga waliouawa shahidi wanamukawama wa Kiislamu pamoja na taifa imara la Lebanon kwamba Hezbollah itasimamia misingi, kanuni, malengo na njia zake ili kuendeleza mapambano ya ukombozi hadi ushindi utakapopatikana. Sheikh Qassem ni shakhsia mkongwe wa harakati ya Mukawama ya Hezbollah na amekuwa naibu katibu mkuu wa harakati hiyo tangu mwaka 1991. Vile vile harakati ya Mukawama ya Hezbollah ya Lebanon imesema katika taarifa kwamba wana mapambano wake wamefanya operation 30 tofauti siku ya Jumanne dhidi ya utawala wa Israeli. Hezbollah imesema operation za siku ya Jumatatu zililenga vitongoji vya Israeli, ngome za jeshi, ndege, kambi na mikusanyiko ya wanajeshi kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu na Israeli na kusini mwa Lebanon. Operesheni hizo zilitekelezwa kwa kutumia makombora, ndege zisizo na rubani, maroketi na mizinga na kulenga maeneo ya askari wa utawala wa Israeli katika mistari ya mawasiliano na karibu kabisa na ngome za adui. Vyombo vya habari vya utawala Kizayuni vimeripoti kuwa zaidi ya makombora 150 yalirushwa kutoka Lebanon siku ya Jumapili kuelekea ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na utawala huo wa Israeli. Makombora hayo yalisababisha moto kuenea katika baadhi ya maeneo kikiwemo kitongoji cha walowezi wa Kizayuni cha Kiryat Shmona. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Kizayuni, shambulio moja kubwa la kombora lilipiga Galilaya Magharibi. Katika upande mwingine, kanali ya habari ya Al Mayadeen imeripoti kuwa milipuko 40 ilisikika katika vitongoji tofauti vya walowezi wa Kizayuni na kambi za kijeshi. Vyombo vya habari vya Lebanon vimeripoti kuwa Hezbollah imelenga maeneo kadhaa ya Naharia na magharibi mwa Galilaya kwa makombora zaidi ya 30 yenye uwezo mkubwa wa kutoa milipuko. Vile vile, takwimu rasmi za makadirio zilizochapishwa zinaonyesha kuwa Marekani imetoa zaidi ya dola bilioni 22 za silaha na misaada ya kijeshi kwa utawala wa Israeli katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Taasisi ya masuala ya umma na kimataifa ya Watson, kwa kuzingatia makadirio ya chuo kikuu cha Brown, imeandika kwenye ripoti yake kuwa sehemu kubwa ya gharama za mauaji ya kimbari dhidi ya Palestina yanayofanywa na Israeli hivi sasa zinatolewa na Marekani. Marekani ikiwa ni mshirika wa kistratejia wa Israeli, siku zote imekuwa muungaji mkono wake mkuu katika hali yoyote ile, na imekuwa ikitoa misaada mingi zaidi ya kisiasa, kijeshi na kisilaha kwa utawala wa Israeli. Takwimu zilizopo zinaonyesha kuwa kiwango cha misaada ya Marekani kwa utawala huo wa Israeli kwenye kipindi chote cha uhai wa utawala huo ni zaidi ya dola bilioni 310 za Kimarekani. Misaada hii ya Marekani imeongezeka mno hasa wakati wa vita na migogoro mbalimbali, kwani katika mwaka mmoja uliopita na tangu kuanza kwa vita vya Gaza, Washington imeisaidia Israeli kwa kutumia silaha na misaada mbalimbali ya kijeshi. Kimsingi ni kuwa serikali ya Rais wa Marekani Joe Biden imechukua nafasi kubwa katika utoaji wa silaha kwa Israeli tangu kuanza kwa vita vya Gaza. Ripoti mpya ya taasisi ya Marekani ya Watson inaonyesha kuwa tangu kuanza vita vya utawala wa Kizayuni huko Gaza, Marekani imetoa msaada wa kijeshi wa zaidi ya dola bilioni 22 kwa utawala huo, ambapo unajumuisha silaha na zana za kijeshi na meli za kubeba ndege za kivita. Katika muktadha huu, tunaweza kuashiria kutumwa Israeli mabomu ya kuongozwa. Msaada au misaada ya Marekani kwa Israeli inaendelea kutolewa huku jinai za Israeli dhidi ya Palestina wanaoishi huko Gaza zikiendelea kushuhudiwa, na sasa mauaji hayo yamegeuka na kuwa ya halaiki. Mwenendo huu umeyafanya mashirika mengi ya kimataifa kuonya kuhusiana na hali hiyo na kutoa mwito wa kukomeshwa misaada ya Marekani kwa Israeli. Francesca Albanese, ripota maalum wa Umoja wa Mataifa, anasema kuhusiana na hilo, mashambulio ya Israeli dhidi ya Palestina wanaoishi Gaza yanatekelezwa na uungaji mkono wa nchi za Magharibi na silaha zao walizozitoa.
Msaada wa pande zote wa Marekani kwa Israeli umefanya hata baadhi ya maafisa wa Marekani kutoa mwito kusitishwa msaada huu. Bernie Sanders, seneta wa kujitegemea wa Marekani, sanjari na kubainisha kwamba vyombo vingi vya habari vya Marekani vimejikita katika habari za uchaguzi wa rais wa nchi hiyo, amesema haipaswi kughafilika na kile kinachotokea hivi sasa huko Gaza, ambapo mzozo wa kibinadamu katika ukanda huo unazidi kuwa mbaya siku baada ya siku. Sanders ameongeza kuwa katikati ya ugaidi huu ulioenea na ukiukwaji wa sheria za kimataifa, Marekani inaendelea kutuma mabilioni ya dola za misaada ya kifedha na maelfu ya mabomu na silaha nyinginezo katika fremu ya misaada ya kijeshi ili kuunga mkono utawala wa Israeli katika vita dhidi ya Gaza. Suala la misaada kwa Israeli hivi sasa limegeuka na kuwa changamoto kubwa katika jamii ya Marekani na kati ya vyama vya Democratic na Republican. Pamoja na hayo, vyama vyote hivyo viwili vinasisitiza juu ya kuendelea kuunga mkono Israeli katika fremu na kwa njia mbalimbali. Hii ni katika hali ambayo raia wengi wa Marekani pia wanalalamikia hali ya uchumi wa ndani wa nchi hiyo ambao umedorora, na wanaona kwamba misaada hiyo ndiyo sababu ya kuzorota zaidi uchumi na kuongezeka matatizo ya kiuchumi ya nchi hiyo. Matokeo ya uchunguzi wa maoni yanaonyesha kuwa theluthi mbili ya watu wa Marekani walioshiriki katika kura ya maoni ya CBS wanapinga misaada ya Washington kwa Israeli. Vile vile, tutazame kuongezeka hitilafu na nyufa ndani ya utawala wa Israeli kufuatia kuendelea vita vya Gaza. Kuendelea vita vya Gaza kumezidisha malalamiko na hitilafu huko Tel Aviv, kadiri kwamba sasa viongozi wa Israeli wanatuhumiana wao kwa wao kwa kusema uongo. Yair Lapid, kiongozi wa upinzani wa utawala wa Israeli, amesema kuhusu idadi halisi ya vifo na majeruhi ya utawala huo katika vita vya Gaza kwamba ni wanajeshi 11,000 wamejeruhiwa na wengine 890 wameuawa. Wanajeshi 13 pia waliuawa Jumamosi Oktoba 26, na ikiwa serikali hii haitafanya lolote, wanajeshi 13 zaidi wataongezeka. Kiongozi huyo wa upinzani wa utawala wa Israeli pia ameongeza kuwa hatuwezi kupuuza ukweli kwamba askari 11,000 wamejeruhiwa na askari 890 wameuawa. Je, tunaweza kusema kwamba kila kitu kinaenda vizuri kama ilivyopangwa? Lapid pia amesema jeshi halitoi takwimu sahihi. Hizi ndizo takwimu za kweli. Hizi ni takwimu sahihi za waliojeruhiwa na waliouawa. Kila kitu kina mwisho wake. Je, tutaendelea kukubali takwimu bandia hadi lini? Kama mna shaka kuhusu takwimu hizi, tembeleeni hospitali. Akiendelea kuikosoa serikali ya Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Israeli Lapid amesema mashambulizi yanaendelea kutokea moja baada ya nyingine katika kipindi cha Itamar Ben-Gvir ambaye ni waziri wa kushindwa kitaifa. Matamshi ya Lapid yanatolewa katika hali ambayo familia kadhaa za mateka wa utawala wa Kizayuni zilivuruga hafla ya hotuba ya waziri mkuu wa utawala huo kuhusiana na operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa na kumshambulia kwa maneno makali. Pengo na tofauti za kimtazamo kati ya wajumbe wa baraza la mawaziri la Netanyahu zimeongezeka sana katika siku za hivi karibuni, ambapo viongozi wa Kizayuni wamekosolewa vikali kutokana na matukio ya vita vya Gaza na Lebanon. Vyama vya upinzani dhidi ya baraza la mawaziri la utawala wa Kizayuni katika bunge la Senate vinaendelea na harakati zao za kumwondoa Netanyahu madarakani na kumtuhumu kwa kusema uongo na kutokuwa na uwezo wa kusimamia vita vya Gaza. Vitendo vya kuzusha mivutano vya Israeli wenye misimamo mikali ya kupindukia mpaka katika baraza la mawaziri la Netanyahu, akiwemo waziri wa usalama wa ndani Itamar Ben-Gvir na waziri wa fedha Bezalel Smotrich, wanaounga mkono kuendelea vita vya Gaza, pia wameshadidisha mgogoro wa ndani huko Tel Aviv. Makamanda wa kijeshi wa utawala wa Israeli wameonya kuhusu matokeo ya vita na taathira zake hasi katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu, huku wazayuni wenye misimamo ya kufurutu ada wakitaka kuendelezwa vita vya Gaza na kupanuliwa wigo wa vita huko Lebanon. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.